Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo hayo jijini Arusha, Ferdinand amesema kuwa usimamizi wa vifaa vya uchaguzi pamoja na matumizi sahihi ya fedha ni wajibu wa kisheria kwa watendaji hao, hivyo wanapaswa kutekeleza majukumu yao kwa weledi na uadilifu ili kulinda heshima ya tume na maslahi ya taifa.
Matumizi ya fedha za uchaguzi ambao kwa msisitizo mkubwa tumeelekezwa fedha hizo zitumike kwa mustakabali wa matumizi ya uchaguzi na si vinginevyo. Pia tumepitishwa kwenye upigaji wa kura ya rais katika kituo tofauti na kituo ambacho mpiga kura amejiandikisha. Mwisho tukapitia sheria ya gharama za uchaguzi chini ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa wagombea kwa kujaza fomu EE1 na EE2, na kimsingi kwamba sisi mkoa Manyara na Arusha nafikiri tuweke kwenye rekodi, tutafanya kazi njema iliyotukuka ya kufuata sheria, kanuni na taratibu zinazotolewa na tume.
Kwa upande wake, mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Bi Zakia Abubakari amewataka wasimamizi wa uchaguzi kutotoa siri zozote za shughuli za uchaguzi kwa mtu yeyote asiyestahili, akisisitiza kuwa wote wamekula viapo vya kutunza siri hizo. Aidha, amewakumbusha kuwa taarifa zote rasmi kwa umma na kwa waandishi wa habari lazima zitolewe kwa idhini ya Tume ya Uchaguzi na kwamba kukaidi agizo hilo ni kuvunja sheria, jambo ambalo litaambatana na hatua za kisheria kwa yeyote atakayekiuka.
Mlikula kiapo cha kutunza siri. Kiapo hiki kipo kwa mujibu wa kanuni ya 8 na kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Ukiukwaji wa kiapo hiki kwa kuanza kutoa taarifa za siri ambazo tume haikukupa maelezo kuzitoa katika utekelezaji wa kazi yako, maana yake utakuwa unatenda kosa chini ya sheria, utawajibika kwa kosa hilo. Hivi sasa yapo makundi sogozi ya WhatsApp. Jitahidini katika kipindi hiki muyapunguze ili msije kukosea kutuma taarifa ya aina yoyote katika makundi hayo ambayo haikutakiwa kutumwa taarifa hiyo. Moja ya majukumu yenu ni kuwapokea na kukagua vitambulisho na barua za watendaji wa asasi na taasisi zitakazokuwa zimepewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura au waangalizi wa uchaguzi. Hakikisheni mnajiridhisha kwanza iwapo katika orodha ulionayo au utakayotumiwa na tume, huyo mtoaji wa elimu ya mpiga kura au mwangalizi na asasi au taasisi yake wamepangiwa katika jimbo lako. Pale ambapo utabaini hajapangiwa katika jimbo husika, wasilisheni taarifa haraka tume kwa ajili ya kushughulikia swala hilo. Kazi za waangalizi wa uchaguzi ni kutazama uchaguzi kama ilivyofafanuliwa katika mwongozo wa waangalizi wa mwaka 2025 na sio vinginevyo. Hampaswi kusindikiza asasi au taasisi kwenye maeneo ambayo watayatembelea na ambayo hawajazuiliwa wao kufika. Hakikisheni asasi na taasisi hizo wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi na sheria nyingine za nchi. Kasimamieni mafunzo mliofundishwa kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni. Katoeni mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata na watendaji wa vituo vya kupiga kura kwa weledi. Kasimamieni rasilimali vifaa mtakavyopewa katika utekelezaji wa kazi za uchaguzi. Hakikini vifaa vya uchaguzi mara tu mnavyovipokea na kutoa taarifa haraka kwa tume iwapo kuna upungufu wowote. Kasimamieni vyema matumizi ya fedha mtakazotumiwa kwa ajili ya shughuli za uchaguzi.
Gladness Koero, ST Bongo, Arusha.
The Bantu, the Bantu.